Ananidokeza hapa ile siku ya Ijumaa anapokimbizwa hospitalini, ni Jumapili yenyewe, baba huyu alikuwa anajiandaa kuja kushiriki harambee hapa ya ujenzi. Alikuwa ni mwenyekiti wa ujenzi, kamati ya ujenzi, ukumbi wa parokia unajengwa hapa nje. Kutoka kwenye zahanati yetu huko chini, anaposafirishwa kwenda hospitalini Mbeya mjini, alikutana na paroko hapo barabarani. Katika kuhangaika, baba paroko na wauguzi wakampa nafasi paroko ampe mpako mtakatifu wa magonjwa. Na hivi muone kabisa kwamba mpendwa wetu amekufa vizuri. Imani ile alipokea tangu ubatizo aliishikilia mpaka mwisho. Ni bahati ya wachache dakika zile za mwisho kupokea huduma ya padre. Au mhusika mwenyewe hawezi kujitetea, au ndugu zake wanafamilia wamesahau kumwombea huduma, na hivi ndugu zetu wengi wanakufa bila kupokea huduma hizo. Na wanafamilia tunajisahau kuwaombea wagonjwa wetu huduma za mapadre. Kwa kazi njema tulizofanya na imani kubwa, mpendwa wetu amekufa vizuri na amepokea Mwenyezi Mungu. Kwetu amekuwa ni mwombezi, na hivi wajibu wetu ni kujiandaa hata sisi tuweze kufa vizuri, tujiangalie vifo vyetu. Ndugu zangu, tengeneze historia nzuri ya maisha yako kwa kuishi vizuri na watu, kutumia vizuri vipaji vyako na karama zako. Usijisahau kwamba umefika. Leo tunamsindikiza Baba Njombe Boniface, lakini tukumbuke wote ni marehemu watarajiwa. Mungu anaendelea kuita mmoja mmoja kwa wakati wake. Leo tuko hapa kumsindikiza baba huyu, lakini kesho ni zamu yangu, kesho kutwa ni zamu ya mwingine. Tunaomboleza kwa sababu ya ubinadamu. Injinia Njombe hatutamuona tena, ukarimu wake hatutaufaidi tena, lakini kazi njema alizotutendea zitukumbushe kwamba hata sisi tunaalikwa kuwashirikisha wengine vipaji tulivyo navyo, karama na mali. Kuchaguliwa kwake kuwa mwenyekiti wa harambee, manake alikuwa kama kioo kwa ajili ya wanaparokia na watu wengine, kuonesha moyo wa majitoleo. Alikuwa ni mkarimu, sio kwa Irambo tu, na parokia alizozihudumia. Mimi nimemfahamu baba huyu katika parokia ya Mwanjelwa, ambapo nilikuwa na hudumu kwa huduma zake katika kwaya zetu pale, kwenye matukio mbalimbali. Nilijifunza kwake pia unyenyekevu. Kabla sijamfahamu mimi sikujua kama ni diwani, mheshimiwa, mtu mkubwa kabisa, lakini hakujiwahi jitutumua, kujionyesha kwamba ana mamlaka sehemu fulani. Daima alikuwa mtu mpole, anayetoa ushauri pale panapokuwa na jambo, na pia alikuwa hajifungii, alikuwa anashiriki na wenzake mambo mbalimbali. Siku chache zilizopita kulikuwa na msiba wa dada yake. Nimetaarifiwa na baadhi ya waamini wa Mwanjelwa walikuja kumwani na kumsindikiza dada yake. Kitu gani kiliwasukuma? Jinsi baba huyu alikuwa na mahusiano mema na watu. Hata pale Mwanjelwa, kwa mmoja wa wanachama vikundi mbalimbali vya maendeleo ndani ya kanisa, marafiki wa parokia Mwanjelwa, ni mmoja wao. Walipopata kwamba taarifa kwamba amefiwa, wakaona hatuwezi kumwacha mwenzetu peke yake, akasafiri. Baada ya siku chache tunapata taarifa ile kubwa ya simanzi kwamba mpendwa wetu na mumewe ameongozana na dada yake amefariki.
Muone ndugu zangu, maisha yetu ni fumbo, na hivi kila wakati kifo kinatufuata. Hatujui tutakufa saa ngapi, kwa namna gani na jinsi gani. Tujiandae tufe vizuri, tuandae ripoti yetu nzuri ya kuikabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Kila unapoamka asubuhi ujiulize maswali haya: nitakabidhi nini kwa Mwenyezi Mungu akiniita asubuhi? Unapofika jioni ujihoji pia, namna gani umehusiana na watu siku ya leo? Mungu akininyakua na kuniita, nina ripoti gani nzuri ya msamaha kwa wale ambao nilikuwa siongei nao, sijapatana nao? Kumbe kipindi hiki cha msiba baba yetu kitutafakarishe kujiandaa